Ila wewe kifaa.
Yaani kila kitu kimeharibika mjomba. Nilikuwa naomba unisaidie tu kurudisha kila kilicho changu.
Si nilikwambia mjomba uje, alafu ukapuuza. Kuna mtu anajaribu kutumia nyota yako.
Sio kwamba nilipuuza mjomba. Nilikuwa na mpango wa kuja lakini mambo yameharibika ghafla.
Unataka tufanye nini?
Mimi nilikuwa naomba tu nirudishe kila ambacho nimekipoteza. Kikubwa tu tusimzuru mtu mjomba.
Vanillah, nasikia nyimbo zako zote zimefungiwa.
Na huko mitandaoni inaandikwa Vanillah, nyimbo zako zote ambazo umewahi kuimba kwenye career zako ni za kuiba. Vipi? Hii ni ya kweli? Lakini pia tuambie mahusiano yako wewe na Pendeza yako vipi, kwa sababu tunasikia Pendeza ndo ambaye amekufungia nyimbo zako. Unaweza kutuambia sababu ni nini?
Lakini pia vipi kuhusu bifu lako na T-Nice?
Acheni kufuatilia maisha ya watu.
Ah, Vanillah.
Vanillah, kidogo tu tuambie, mashabiki zako ndo
Acheni kuandika.
Okay.
wanataka kujua hali ikoje.
Acheni kuandika umbea na kufuatilia maisha yangu.
Nyimbo huwa unaiba kweli? Unaiba nyimbo?
Mimi najua mashabiki zangu wanataka kusikia kuhusu mziki wangu zaidi.
Lakini pia na maisha yako wewe lazima wasikie. Ni kweli kwamba una ugomvi na T-Nice?
Maisha yangu wanajua, lakini mambo ya kimbea siwezi kuongelea.
Huu sio umbea, ni taarifa ambazo mashabiki wanahitaji kujisikia huko mitandaoni.
No comment.
Ni kweli nyimbo zote umeiba?
No comment.
Unasema wewe unaiba nyimbo kweli Vanillah? Watu wanaandika Vanillah unaiba nyimbo, unaiba sana, fundi wa kuiba wewe.
No comment.
Vanillah bwana, Vanillah, Vanillah kidogo, Vanillah kidogo.
Vanillah. Na hapa ni nyumbani kwa Vanillah. Ukiangalia amekataa kabisa kuzungumzia kuhusu yale yote ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusu yeye pamoja na muziki wake kufungiwa, hali kadhalika pia pamoja na bifu lake la T-Nice, lakini pia Pendeza ame.